Sasa kama ODM, Sifuna na mtu kama Orengo, group hiyo yote na Raila alisupport hao jana. They think they are not in the government. What are you doing there if you are not in the government? What are you doing there? Ministers sita. Ma PS sijui 19, parastatal. Mpaka nasikia mnachagua ati kijana ya moja ya Raila ati akuwe advisor ya Ruto. Advisor for Ruto for what? Kwani advice inaletwa na watoto? Advice ni wazee wale wamekomaa. Sasa mnaanza kupiga serikali hii na mko ndani yake. Raila Odinga, are you helping us? From your history, are you helping us? Nilisikia wengine nikiwauliza ODM, sasa mnapanga namna gani mambo ya 2027? Akaniambia 2027, kwani tutafika 2027? Hii mtu tunatoa before, mtatoa namna gani? There is a constitution. We don't want bloodshed. Na kwa sababu mnajua hata 92 mnajua kupindua maserikali, damu ikamwagika. Ni watu ngapi wamepotea kwa kumwaga damu? Raila Odinga alikuwa anakuja atuambie barabara watu wanakufa sana. If we are losing about 4,500 per year, if kama SHA iko na shida saa hii watu wengi wanasumbuka na mambo ya SHA. Wewe ni region, sasa umerudi Kisumu, umerudi Nyanza, umepea watu kazi ya Nyanza wote, haukupea watu wengine. Mimi I can challenge but I cannot abuse you as a leader. I cannot abuse Ruto. Neither Gachagua, neither Kalonzo, neither who. Lakini hii watu tano muangalie kwa macho mazuri hawa. Hawa wanazunguka hii, wanazunguza nchi sasa hapa. When they were in one bedroom, watu wa bedroom moja, wao kwa nje huwezi kuamua iliendaje huko ndani. Sasa mambo wanakuja kutafsiri ya bedroom, we cannot confirm. Wana confirm pengine huyu alikuwa weak, huyu alikuwa nini, lakini vile walikuwa nakula na vile alitengeneza pesa nobody knows. So you are telling us the bad things. Let me tell you, these people who are going out, wacha niweke kiwazi kabisa. Kama wange defect mbele ya hii mambo yote, hata kama Gachagua kama ange defect mbele ya impeachment na aseme hiyo mambo anatuambia hii na hii na hii na hii ni mbaya na nimwacha serikali. Muturi aseme hii na hii na hii na hii ni mbaya. Lakini you cannot say that you are used. And when you are used, why did you not talk that day? Are you really a good leader? Wengine tu ni sentiment, sisi watu ya Western, sisi watu wa Bungoma. Na nikukula wananchi niwaambie, nikukula anakula hawa watu. So, na wanataka tu kuharibu serikali kuwa na shida. I want to ask one question, niulize swali moja. Ni nani atakuja mbinguni afanye kamba mara moja kak? Nchi ya Kenya ipinduke na ikuwe nzuri, corruption ikwishe, unless sisi wenyewe tukubali kupigana na corruption from the ground to the top. Sasa mnaona juu iko hiyo, lakini hata hapa chini, where can you walk without money? Where can you walk? Barabara, pesa. Police road block wanajaa barabara. Not all, but some of them kuokota tu. Hakuna kitu wanatusaidia. Nothing. So we need to ask the president. And this is my first request to the president. Umepata pesa na ulitaja mambo ya kutoka hii barabara kutoka Nairobi, Rironi kwenda mpaka Eldoret. Tafadhali, watu wetu wameisha. Help us on this road. Tusaidie, ulipewa pesa ya kutengeneza mambo ya gari ya moshi kwenda mpaka Busia. Hiyo itareduce kifo na Mungu atakushukuru na atakushukuru. And we are asking, it's not like next year, it's like yesterday. I hope you came with the checks ile ulipewa. Hii barabara iwe launched, ianze kutengenezwa, na kabla itengenezwe, let's be careful also in the road, kwa sababu mambo mingi yanatokea hapa, it's just carelessness. Kuna mambo ya kifo ya ugonjwa, saa ingine we cannot control it, lakini mambo ya accident, watu wetu vile wanakufa, we can control it kwa heshima. Kama sasa hapa ikiwa Friday, leo ni Sunday. Sasa watu wakirudi hii barabara, watu wa kutoka Nairobi wanaenda Busia, wanakuja Nakuru, wanaenda Eldoret, wanaenda Busia, wanaenda Kakamega, wanaenda Kisumu, wanaenda Rwanda, wanaenda Uganda. It is this road. Na effect yake ningetaka watu wajue mzuri sana. Sio peke yake hii watu wamekufa, lakini mzee amekufa, amewacha mama na watoto. That's a problem in that family. Pengine mama amekufa, amewacha mzee. Mzee pengine after yeye si mzee atatafuta bibi mwingine. Those children are going to be orphans. They are going not to be served by the mother in the proper way. They are not going to be served by the father in a good way. We are creating something big. Let's not see 4, 5 million.
Let's say about maybe 100 million tutaenda kuharibu. Tukifika miaka ambayo inakuja, tutakuwa tunalea watoto ambaye hawana msingi. Ya mwisho, kila mtu achukue jukumu yake ya watoto yake. Me, I don't take my children. Sasa niko na wajukuu. I keep on talking with them and also my daughters, my son. Please, niliwafundisha kwenda kanisa, kwenda nursery school, kufanya nini? Don't abuse huyu, usitukane mtu mkubwa, usifanye hii. Sisi tumeingia mambo ya kukubalia kufundisha watoto wetu incitement, kutukana wengine na kukosa kuwapea heshima. Kwa sababu ya nini? Ya siasa. Na hiyo ya mwisho nimesema kuna mambo mbili nataka kuendelea naye, hakuna lugha nyingine nitakuwa nikiongea sana, ni hiyo mbili. Iko inakamata mabishop, inakamata wakubwa ya serikali. Two things. Tumeweka pesa mbele mpaka makanisa. Pesa. Not all churches, lakini makanisa tumeweka pesa mbele. Ya pili tumeweka ukabila mbele. Yaani Mungu anakuja kuwa na mangapi? Tatu. We are going to perish unless we depend our sin. Tuweke Mungu mbele. Pesa of course mnapenda ikuje namba mbili. Eh? Then ukabila kwa sababu kuna pahali ulizaliwa. Iwe namba tatu na iwe ya kuunganisha na ya kufurahia pahali ulizaliwa. If we don't do that, tunapigana na kitu hatuoni, lakini tumemkosea Mungu. We must defend our sin. Iko shida kwa kila pahali. But also let's put the priority of peace. Anything we talk, don't put propaganda from MP huyu kwa huyu. Don't put propaganda kutoka kwa MCA huyu kuweka kwa huyu. Don't put propaganda ya ukabila, ya religion. No, no, no. It will not help us. Na nyinyi mnaona mko na wisdom, mko na hiyo furaha. Moi alikuwa anaambia kuwakisha moto ni rahisi, lakini kupima it's not easy. Let's not burn this country. Kwa sababu naona ni kama kuna watu wamekamata petroli pande na mkono, wengine wamekata kibiriti pande hii, wanataka wao mwage petroli tuchome nchi yetu ya Kenya. No, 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 no. I'm saying we are all Kenyans. Na hii mambo ya ukabila muachane naye. Hakuna mtu aliapply azaliwe Nyanza, Kakamega, azaliwe Bungoma, azaliwe Kericho, azaliwe Sotik, azaliwe Baringo. No. Azaliwe Central. No. Azaliwe Ukambani, azaliwe Pokot, Marakwet, Samburu, Turkana. Nobody applied. God kept us there with a reason. If we can do the research, tufanye research mzuri, tuone why God did he create us like that, utaweza kuona all of us tuna faida. Tuna faida. For everywhere somebody is, tuna faida. Turkana hiyo anaona wanachekelea ati ni jua kali ni nini, imesekana iko na mafuta. Kutoka kwa mafuta inasemekana iko na maji ya kutosha. Mafuta ilichimbwa ikawekwa siasa. Up to date, nani ataweza kutuambia mafuta ya Turkana imefika wapi? Wakati tunagusa na mafuta pande ile nyingine, nani anasema mafuta ya Turkana iko wapi? I agree somebody said, I got the tweet from America. Akasema alikutana na President Ruto na Mudavadi. Ni mtu mkubwa ya mambo ya energy in the world. Anasema problem ya Africa ni wazuri sana kwa kusikia na discussion ya meeting na mipangilio, lakini to implement inafika sasa ukabila na 10% na corruption inaua. That's why we have never achieved anything. Tumechimba moto GDC Menengai. Ile ilikuwa naimbwa kama kitu kingine. Now it's not a talk. Na imechimbwa, wanapigania visima hiyo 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 hiyo. Nani ataweka head, nani ataweka head, wanapigania hao wakubwa sasa. Kutoka hapo tumeenda Baringo. Baringo itawachwa namna hiyo tu. Hakuna kitu itafanywa. Itatumiwa pesa, pesa itumiwe, lakini kuimplement inakuwa is a problem because of petty politics na mambo ya corruption.